Pata bilioni 2 kwa mikopo ndani ya kata ya Vingunguti kati ya kata 36 ambazo tunazo halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyotujali wana Vingunguti. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Pia tuwapigie makofi viongozi wetu kwa kuhamasisha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kujitokeza kwa wingi kwa kipindi hicho na kuweza kupata mikopo hii ambayo ni takriban bilioni 2. Bilioni 2 sio hela ndogo. Tuwapigie viongozi wetu makofi. Pia tujipigie makofi viongozi wa chama na serikali wote, kwa sababu kwa mwitikio huu kwa kata hii ina maana mliitika na mkahamasisha wananchi, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wakaweza kupata fedha hizi. Tuna takribani ya vikundi vya vijana 35, vikundi vya wanawake 37, vikundi vya watu wenye ulemavu 5 ambavyo vimeweza kupata mikopo hii. Kwa namna zoezi linavyoenda lilisitishwa, lakini kwa kauli ya kiongozi wetu tumemsikia anasema kwamba mikopo itarudi tena. Lakini niombe chini ya uongozi huu wote, sisi wote ni viongozi, tuliwahamasisha vikundi, tulihamasisha kina mama, tulihamasisha vijana na watu wenye ulemavu wakaweza kupata mikopo hii. Niwaombe mikopo hii iweze kurejeshwa. Tulipata bilioni 2, lakini mpaka sasa hivi marejesho ya mkopo haijafika hata milioni 600 marejesho yake. Sasa tutamwangusha Mheshimiwa Rais, tutamwangusha kiongozi wetu meya ambaye ni diwani wetu, pia hata sisi wenyewe wanachama wa CCM. Kwa hiyo niwaombe kwa kupitia kikao hichi tuweze kuwahamasisha na tuweze kuwakumbusha ndugu zetu walioweza kupata mkopo huu waweze kurejesha. Kama tulivyosikia kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba mikopo hii tunatakiwa tuifuatilie na iweze kurejeshwa ili awamu inayokuja tuweze tena kurudi Vingunguti kwa kishindo. Natumaini kuna vikundi vingi, watu wengi wanahitaji bado mikopo hii. Sasa tusipofanya jitihada ya kuweza kufanya marejesho kwa kidogo kidogo, kwa namna ambavyo tunafanya shughuli zetu, tutakwama kuja kuiangalia Vingunguti. Na nia sio kuacha kuiangalia Vingunguti, kwa sababu Vingunguti tuliamka, tuliweza kupata mikopo hii. Niwaombe kwa dhati kabisa tujitahidi kwa namna yoyote ile kuhamasishana kwa pamoja.